Shalom. Mpendwa msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza wakati huu, ninamshukuru Mungu sana ambaye amekulinda katika siku nzima hii ya leo. Umepita mahali tofauti tofauti, lakini nguvu za Bwana zimekulinda. Kuna mahali palikuwa pagumu, lakini Bwana akakupitisha hapo. Kuna mahali inawezekana palikuwa na shida, lakini Bwana akatatua hizo shida. Inawezekana ulikuwa unaumwa, lakini Mungu amekuponya. Siku yako ya leo ni nguvu za Mungu tu ambazo zimekulinda, ni nguvu za Mungu tu ambazo zimekutetea. Nami ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Na unapoenda kulala usiku wa leo, ninatamani niombe pamoja nawe. Kwanza nikimshukuru Mungu aliyekulinda, lakini pili nikikuombea ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Mimi sijui uko sehemu gani. Inawezekana uko kitandani wakati huu, inawezekana uko sebleni wakati huu, inawezekana pia unaponisikiliza pengine unatembea njiani au upo barabarani. Lakini acha niombe pamoja nawe kwa dakika chache, nikimshukuru Mungu, lakini nikiomba ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Na pale ulipo, funika macho yako. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, lihimidiwe jina lako na kutukuzwa milele. Asante kwa namna ambavyo umetulinda katika siku nzima ya leo. Asante kwa namna ambavyo Mungu umetupigania katika siku nzima ya leo. E Bwana, siku ya leo ilikuwa ni siku ya baraka katika maisha yetu, lakini ilikuwa ni siku njema e Bwana, maana tulipita mahali tofauti tofauti kwa pamoja nasi. Haukutuacha e Bwana, haukututupa e Bwana. Uso wako ulienda pamoja nasi katika siku nzima ya leo, nasi tukaziona nguvu zako na uweza wako, tukaiona neema yako e Bwana ikiambatana pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninakushukuru kwa ajili ya baba huyu, ninakushukuru kwa ajili ya kaka huyu, ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyu, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu ambaye ananisikiliza wakati huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Usiku huu ninamsogeza mbele zako e Bwana, nami ninakuomba umlinde e Bwana, mkingie na hatari zote za ufalme wa giza. Umesema katika neno lako, ulalapo hautaona hofu, utalala na usingizi wako utakuwa mnono. Na kila anayenisikiliza usingizi wake ukawe mnono katika jina la Yesu, akalale salama. Ninakemea na kuzifunga ndoto zozote mbaya ambazo shetani amekuwa akiwaotesha watu wako ili kupandikiza uharibifu katika maisha yao. Ninazikataa ndoto hizo, hazina mamlaka katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila atakayelala akalale salama na asisumbuliwe na nguvu zozote za giza katika jina la Yesu. Nami namwekea ulinzi mashariki, kaskazini na magharibi na kusini, e Bwana, akalindwe na nguvu zako na uwezo wako e Bwana, na mwezeshe siku ya kesho kuamka akiwa mzima na mwenye nguvu na afya tele e Bwana, na ukaibarikie siku yake ya kesho aingiapo na atokapo, na neema yako iambatane pamoja naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mpendwa msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza wakati huu, nichukue nafasi hii sasa kukutakia usiku mwema, ulale salama na uamke salama katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.